Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipa nafasi ya kutoa mawazo yangu kwa niaba yangu na kwa niaba ya taifa letu katika miswada hii ya sheria iliyokuwepo mbele yetu. Kama watangulizi wenzangu, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa nafasi ambayo ameendelea kutupa ya upendeleo, ya kuwa hai, kuwa wazima, lakini ya kuwa viongozi katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu uanze kujielekeza katika mswada wa Tume ya Uchaguzi kwa haraka. Mswada huu, Mheshimiwa Spika, unaonyesha dhamira nzuri kabisa ya kuendelea kujenga uwazi na kuendelea kuimarisha demokrasia ambayo imekuwa ni desturi ya Chama cha Mapinduzi kilicho madarakani kutoa elimu kwa nchi nyingine zote barani Afrika juu ya namna bora ya kutekeleza demokrasia. Na mswada huu, Mheshimiwa Spika, umejielekeza katika utaifa wetu. Taifa letu ni la muungano. Mapendekezo haya ya maboresho yameendelea kulinda hadhi ya muungano katika mswada huu. Na ndio maana mswada ukatamka wazi kwamba tutakuwa na mwenyekiti wa tume akiwa upande huu mwingine, makamu wake atatoka upande wa pili wa muungano pamoja na wajumbe wengine. Nini ninachoomba tuboreshe, Mheshimiwa Spika, ni katika ibara ya 18, Secretariat ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Muundo wa mwenyekiti wa tume pamoja na wajumbe wake umekaa katika taswira ya kimuungano. Ningetamani serikali ione tunavyoweza kutengeneza naibu mkurugenzi mkuu atakayeshughulikia masuala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Muungano kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, mfano huo upo. Mrajisi wa vyama vya siasa ni jambo la kimuungano. Tunaye mrajisi wa vyama vya siasa anayeshughulikia masuala ya vyama vya siasa, lakini tunaye naibu mrajisi wa vyama vya siasa anayeshughulikia specific masuala ya Zanzibar katika masuala ya vyama vya siasa. Sasa Mheshimiwa Spika, ninadhani katika maboresho yetu ya mswada huu wa sheria iwepo nafasi ya naibu mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ambaye atafanya shughuli zake Zanzibar, atakayesimamia masuala ya kimuungano katika uchaguzi na kuyawasilisha kwa bosi wake mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ninatamani jengine pia kuliona katika kutekeleza majukumu ya Tume ya Uchaguzi. Majukumu ya Tume ya Uchaguzi hapa yameelezwa mengi katika ibara ya 11. Ningetamani liongezwe jengine moja, kutoa elimu ya kupokea matokeo kwa viongozi wa vyama vya siasa. Nadhani viongozi wa vyama vya siasa wengine hawana elimu ya kupokea matokeo. Tume ina wajibu wa kutoa elimu hapa kwa wapiga kura ili wajue namna ya kwenda kupiga kura na wajitokeze. Sasa kiongezwe kipengele basi kutoa elimu ya namna ya kupokea matokeo. Kushindwa kwa baadhi ya viongozi katika chaguzi ndio kunaleta kitahanani katika taifa. Kumbe labda kwa sababu hawana tu elimu. Kwa hiyo nadhani kiwekwe kabisa kipengele katika mswada huu. Moja ya majukumu ya tume ni kuwafunza wanasiasa kupokea matokeo. Wakishindwa wajue huyu ameshindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi chama changu cha Mapinduzi ni wazoefu wakubwa wa kupokea matokeo ya kushinda na kushindwa. Kwa hiyo nadhani sisi ndani ya chama chetu tumefundishwa sana. Pale tunaposhindwa tunahimili, tunasubiri miaka mitano, tunaendelea. Nina wasiwasi na vyama vingine vya upinzani kama kwao wanapeana elimu ya kupokea matokeo ya uchaguzi. Sasa nataka nione Tume ya Uchaguzi ina wajibu wa kisheria ya kuwafundishwa, ukishindwa kubali, tulia, unga mkono, tujenge taifa letu. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, ningetamani katika sheria hii uwepo utaratibu wa siku maalum ambayo wengine wanaita healing day. Utaratibu huo upo katika mataifa mbalimbali. Zimbabwe upo, kampeni zinakwisha leo, kesho hapana kabisa kampeni, wananchi kesho kutwa ndo wanakwenda kupiga kura. Mheshimiwa Spika, hiyo itasaidia nini? Kwanza, kama kampeni tutamaliza leo, kesho watu watapumzika, watafanya shughuli zao nyingine, kesho kutwa wakaenda kupiga kura, tutashusha joto la siasa, tutawapa nafasi wananchi kufikiria namna bora ya kufanya maamuzi baada ya kusikia kauli za wanasiasa na kuona yapi ambayo yanafaa. Kwa hiyo katika majukumu ya Tume ya Uchaguzi, kwa kuwa ni kusimamia uchaguzi, ningetamani na hili nalo walione katika utaratibu wao wa kusimamia uchaguzi namna bora ya kwenda nalo. Mheshimiwa Spika, miswada yote iliyokuja katika bunge hili ni nia njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na nia njema ya chama chake kilichomweka madarakani katika kuhakikisha Watanzania wanapata yale wanayoyatamani na kuimarisha demokrasia. Sasa Mheshimiwa Spika, nia njema ya Rais ikawa nia njema ya serikali. Serikali ikaleta mswada katika bunge lako. Nia yako njema ukaupeleka mswada kwa kamati yetu ya bunge.
Nia njema ya kamati ya bunge ambayo ina asili ya nia yako njema ikatoa nafasi kwa wananchi mbalimbali kuja kutoa mawazo ya namna ya kuboresha sheria yetu. Sasa wale wanaohoji nia njema wanataka nia njema gani zaidi ya hii? Nia njema ya rais wetu, nia njema ya serikali yetu, nia njema ya spika wa bunge kuupokea mswada na kuuleta katika bunge na kuielekeza kamati yetu ipokee maoni ya wananchi, na nia njema ya kwetu sisi wa bunge kujadili mswada huu. Wanataka nia njema namna gani? Mheshimiwa Spika, wapo watu wana tabia ya kutengeneza hofu katika mioyo ya watu ili kupandikiza chuki. Na mara nyingi watu hawa ni sisi wanasiasa, na uzoefu wangu mara nyingi hutendwa na baadhi ya wanasiasa wa vyama vya upinzani. Sasa Mheshimiwa Spika, kama umemkaribisha mgeni nyumbani kwako, umemwambia karibu, nimekukaribisha nyumbani tuje tule chakula cha mchana. Alipofika pale saa 5 ukamuuliza unataka kula nini? Kwa sisi Wazanzibari akasema nataka kula wali na mchuzi kidogo. Ukamwandalia wali na mchuzi, ukamkaribisha mezani, halafu baada ya kukuuliza hivi kweli unataka kweli mimi nile? Ndicho ambacho baadhi ya wanasiasa wa upinzani wanachotaka kuaminisha Watanzania. Mheshimiwa Rais ameridhia mawazo mbalimbali yameletwa na mswada ukaletwa bungeni. Mheshimiwa Rais akaleta sheria hii, mswada hii katika bunge hili. Mheshimiwa Spika ukaipokea. Kila anayehoji nia njema ana dhamira ya kupandikiza chuki, na ninaomba Watanzania wenzangu tusiipe nafasi na dhamira hiyo, kwa sababu ni dhamira mbaya kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nilizungumza hapo mwanzo wakati naanza majukumu ya tume. Naomba nisisitize tena majukumu ya tume katika kuongeza ile nafasi niliyoisema ya kupokea matokeo. Kila ambapo wapinzani walishindwa uchaguzi, basi walisema hawana imani na baadhi ya watu, mpaka sheria hii ikaenda kupendekeza kuondoa baadhi ya watendaji wa serikali kusimamia uchaguzi. Lakini hayo yote yanatokana na kutokuwa na uwezo wa kuhimili kupokea matokeo. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi naipongeza dhamira njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamira hiyo ndiyo dhamira ya chama chetu cha Mapinduzi kuleta mabadiliko na kuimarisha demokrasia katika taifa hili. Mheshimiwa Spika, labda watu wamesahau, mwaka 1992 ni CCM hii hii iliyokuwa madarakani leo ndio iliruhusu uwepo wa vyama vingi katika taifa hili. Ingeweza isiruhusu. CCM hii hii iliyoruhusu uwepo wa vyama vingi ndio hiyo hiyo iliyosababisha baadhi ya wabunge humu ndani wakawa wapinzani. Tusingeruhusu wasingekuwepo. Na ni CCM hii hii imeielekeza serikali yake kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo imeleta mswada huu kwa maslahi ya Watanzania, kwa sababu CCM wajibu wake ni kulinda maslahi ya Watanzania. Hivyo rais wetu na Chama cha Mapinduzi kina dhamira njema katika kuboresha maslahi ya Watanzania na demokrasia katika taifa hili. Nimalizie Mheshimiwa Spika, na mimi katika masuala ya kijinsia. Mheshimiwa Spika, mimi nina watoto na watoto wangu wengi ni wa kike, warembo kweli kweli. Kuna nyakati, mashallah, kuna nyakati nikikaa huwa nawatazama hivi, wakubwa wana miaka 8 mapacha, huwa nawatazama nasema, Mungu ameumba viumbe vizuri sana katika dunia hii. Na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mheshimiwa Spika, ni lazima sasa masuala ya kijinsia yawe katika makosa ya kiuchaguzi. Kila ambalo linatendeka la kudhalilisha jinsia ya mtu wakati wa uchaguzi, dhamira yake ni kumuondolea kura yule mgombea. Sasa tukiacha jambo hili litritiwe katika utaratibu wa kawaida, hapana. Mwanasiasa anaposimama katika viriri, katika majukwaa ama nje ya majukwaa, akamuongelea kwa kumdhalilisha jinsia, iwe mwanamke iwe mwanamume, dhamira yake ni moja tu, kumuondolea kura na asishinde uchaguzi. Sasa kwa nini kosa hili lisiingie katika makosa ya kiuchaguzi? Kwani nani hajui kama rushwa ni kosa wakati wote? Kwa nini rushwa limeingia katika makosa ya kiuchaguzi? Kwa nini udhalilishaji wa kijinsia usiingie katika makosa ya kiuchaguzi? Japo wanaume wanadhalilishwa, lakini kwa uchache. Wanawake wanadhalilishwa sana katika masuala ya kiuchaguzi. Mheshimiwa Spika, hatutakuwa na taifa lililo imara kama mikono ya mwanamke itakuwa inachafuliwa kwa makusudi eti kwa sababu asishinde uchaguzi. Mheshimiwa Spika, hili lazima liingie, na napendekeza sana na bunge lako na serikali yetu tukufu isikie. Rushwa, hongo ni makosa wakati wote, lakini pia ni makosa ya kiuchaguzi. Dhambi nini na masuala ya udhalilishaji wa kijinsia ikiingia katika makosa ya kiuchaguzi? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja pamoja na mabadiliko.
Asante sana.